Nikiwa na mashabiki machachari kabisa. Moja ya mashabiki machachari image ya Young Africa ni Ally wa Yanga, wengi wanapenda kumuita hivyo. Ally wa Yanga, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam taala wa barakatu.
Habari ya jioni ya leo?
Yote kwa yote, kabla sijaendelea na interview, nanunua Simba mbovu na chuma chakavu.
Unanunua?
Mimi hapa.
Ndio.
Ally Yanga mimi. Nanunua Simba mbovu na chuma chakavu. Na nanunua pia timu ambayo haina point.
Unanunua timu ambayo haina point.
Na nanunua pia timu ambayo ilikuwa inahitaji kocha wakaletewa meneja wa baa. Mimi hapa.
Sasa haina point wakati timu zote mimi naona
Nanunua timu ambayo haina pointi. Nanunua timu ambayo ilikuwa na shida na kocha ikaleta meneja wa baa. Mimi nanunua.
na jioni ya leo sasa hawa ambao wa upande wa pili nao wanaingia uwanjani sasa hivi.
Sale tu, hamna chochote.
Inawezekana wakampiga mtu goli 5.
Sale. We, chochote unamfunga nani? Hawakufunga wenyewe pale nani? Anayefunga pale nani?
Na juzi niliona huko safarini unaenda Mbeya, siku ilikuwa nini?
Anayefunga pale nani? Yaani pale hata uendelee ufungi.
Kuna Elie Mpanzu.
Si yule pale yule. Ndio maana tumewauliza, tuachie aendelee kukosa au tumchukue mchezaji wetu?
Kumbe alikuwa ni yeye.
Kuna usingizi na kifo, wajue kutofautisha.
Kumbe alikuwa ni Mpanzu maana,
Kwa hiyo sasa sisi tumeshawaambia msemaji wetu, msemaji wa Afrika, yaani msemaji ambaye ameingia tu kwenye karia ya usemaji, timu yake inabeba ubingwa. Na ndio maana alisema kwenye miaka 4 kama timu ambayo anayoisemea haijachukua ubingwa bora aache kazi. Sasa wewe upo kwenye timu miaka 4, unaisemea timu miaka 4, hata kikombe cha kahawa hamna.
na ndio maana amesema kuwa hawezi
Kwa nini asipewe kesi ya uhaini?
kugawa utamu ni mara tatu, sio mara mbili. Ndio maana amesema kuwa ikiwa ni mara akifungwa mara tatu ndo tutafsiri vile kama ni kugawa utamu, lakini sio mara mbili.
Kumbe amekubali kwa utamu Akugawa utamu hata mara moja. Aliyekula kala hata kama hajashiba. Yaani ukionja tayari ushakula.
Kumbe ukionja tu chakula.
Tayari.
Lakini hujashiba.
Ndio ushakula tayari. Ushaelewa? Kwa hiyo kugawa utamu kunaendelea na leo walimwage tu ndugu zetu. Huwezi kuleta meneja wa baa hata siku moja.
Medeski kaondoka. Sasa hivi kuna mwenye timu yake.
Yupo meneja, subiri. Meneja hajapewa karatasi ya kusema kwamba yeye amesitishiwa mkataba wake.
Kwa ile taarifa kwa umma ilikuwa ya nini?
Ile taarifa ya kufurahisha tu mashabiki. Na wanawaambia kabisa madunduka makolo makolo kwinyo. Hizi fukuza fukuza, ole wenu mumfukuze Mangungu. Ole wenu. Ole wenu mumfukuze Mangungu.
Ali unawapangia?
Ole wenu mumfukuze, mtafukuza hao akina Matola, akina Matatu, akina nani? Ole wenu mumfukuze Mangungu.
Unawapangia Ali?
Fumba macho tuombe, tukishafumbua Mangungu hayupo. Ole wenu mumfukuze Mangungu.
Unamaanisha nini kusema fumba macho tuombe na tukishafungua?
Kuna shabiki yote ambaye amesema kwamba Mangungu afukuzwe? Ushamsikia Mandala?
Mandala, mashabiki wanasema ajiuzuru.
Ushamsikia Kisugu? Ole wenu mumfukuze Mangungu. Ndio tushasema.
Kumfukuza hiyo ajiuzuru. Mashabiki wengi ukiongea nao wanasema ajiuzuru ili timu hii iendelee kuwa na furaha.
Ili iweje? Ili iweje? Afu mimi bwana hakuna kitu kinaniuma kama yule Matatu kuondoka bila kucheza na Yanga. Hii kitu inaniuma sana.
Kwa moja ya kitu ambacho Simba walichofanikiwa ni
Yaani inaniuma vibaya mno. Inaniuma vibaya mno. Kwa nini ameondoka hajacheza na Yanga?
hivi kuna kocha aliyokuja Simba ambaye hajafungwa na Yanga?
Sasa wote tunapiga tu sasa hivi tunapiga buba, buba. Hatufungwi mara mbili, hatufungwi mara tatu, hatufungwi mara nne, hatufungwi mara tano, hatufungwi mara sita. Sasa hivi wanaimba hatufungwi mara saba. Na nakwambia tutapiga back to back mpaka waseme hiki nini.
Mpaka aseme hiki ni.
Yaani tutawafunga hawa makolo makolo kwinyo. Hawa wamejichanganya.
Mupo kileleni sasa hivi, unahisi kuna wa kuwashusha tena?
Sisi wa kutushusha hayupo. Hatujaona timu yoyote ambayo inaweza kuleta ushindani Tanzania hii ya kutushusha sisi pale kama tukiwa tumelingana michezo.
Ili
Watatushusha kwa sababu ya kutuzidi michezo, sio kwa kulingana. Hakuna. Na kama kuna timu najiona kwamba inaweza kumshusha Yanga, mechi zikiwa tuko sawa hivi, waombe mechi ya kirafiki. Wakipata hata goal offside tunawapa ukombe. Yeah.
Ali unatamba sana Ali.
Nanunua Simba mbovu na chuma chakavu.
Ali unatamba sana, unajua mechi hazijaisha lakini ligi ndo kwanza mbichi.
Simba mbovu nainunua mimi. Timu hata point haina. Yaani unabishana na mtu, yaani unakaa unaongea na mtu eti timu yake point haina, klabu bingwa. Unaongea naye nini?
Ligi ndo kwanza mbichi Ali.
Unaongea naye nini? Dalili ya mvua mawingu. Dalili ya mvua. Yaani kuvuna hii lazima upande. Ukipanda mapema ndo kuvuna kwaje kwako. Mvua za kwanza ndo za kupandia. Mvua za kwanza ndio za kupandia, hizo zingine hizo lasha lasha tu. Kwa hiyo mvua ya kwanza ishafika, sisi tumeshapanda tayari.
Unamaanisha Simba akubali kufeli kimataifa na huku Tanzania kwenye ligi yetu ya Tanzania pia
Tunasubiria mavuno. Sasa ndugu yangu ana timu ya kushindana kweli jamani. Yaani tukae kabisa kabisa. Timu si Kolo ana timu ya kushindana kweli. Yaani anashindana na nani? Kwa sababu sisi hapa kwenye ukanda huu Tanzania sisi tushamaliza. FAR Rabat anakuja hapa hajaliona goli. Goli hajaliona FAR Rabat. Sisi hapa.
aliliona sema amedhulumiwa.
Nani kasema? Alete timu yake yule ambaye anasema FAR Rabat kazulumiwa, alete timu.
Amedhulumiwa sana.
Yaani kama unasema FAR Rabat kazulumiwa, lete timu yako. FAR Rabat amecheza hapa dakika 17728 sijui 50 na ngapi huko. Hata goli hajaliona. Tumeenda kule wapi kule? Duniani kule.
Wale wachezaji wamecheza 22, sisi tumecheza 5 tu. Goli hawajaliona. Hii ndio Yanga tunayotaka sisi.
Yanga
Hii ndio Yanga tunayotaka sisi. Kama kuna Kolo Kwinyo anabisha kwamba Yanga iko, alete timu yake, blaza.
kwa kubwa unataka Kolo alete timu yake kama anajiamini.
Alete timu. Kama na pointi hata moja alete timu yake.
Maana amesema hawezi kuona Yanga inaendelea kumfunga, hilo jambo haliwezekani.
Ndio alete timu sasa ili aone kwamba hatuna uwezo wa kuendelea kumfunga. Yaani usiongelee wino wakati mate yapo. Ushaelewa? Alete timu ndo ataona kama tuna uwezo wa kuendelea kumfunga au sisi tunapapasa pale pale. Unajua sisi tunapocheza na Makolo Kwinyo, kwanza sisi hatuna pressure. Tunajua kabisa umai wetu, ndio maana tumemwandikia barua kabisa kwamba bwana ameshazidisha sasa hivi. Kila anayemuona anampa, kila anayemuona anampa. Kwa hiyo kuanzia leo sisi tumempa tu notice aende na kwenda huko.
Aende
Aende tu huko kwa Waarabu, sisi hatumtaki tena.
kwa hiyo nyinyi ina maana
Basi tushamalizana, hatumtaki tena.
sio muhasimu wenu.
Mara anagawa kila siku. Kweli kabisa hapo kuna upinzani, kwa hiyo dabi ya upinzani ndio hii.
Ndo dabi ya Kariakoo wewe na.
Sasa hivi dabi hamna.
Ah.
Tumebaki watani wa jadi, hakuna dabi sasa hivi.
Ina maana dabi hakuna.
Ushawahi kusikia Al Ahly anamfunga mara 6 Zamalek mfululizo? Ushawahi kusikia?
Kwa dabi mshaivunja.
Umeshawahi kusikia? Toka wote kichwa chako na shingo, ushawahi kusikia Al Ahly anamfunga Zamalek mara 6 mfululizo?
Hii ina tafsiri nini? Kwamba hakuna dabi.
Hakuna dabi. Tumebaki tu wapinzani wa jadi.
Mnabaki tu mnataniana basi, lakini
Wanajifariji tu kwa sababu wapate content kwetu sisi basi, lakini hatujaona timu ya kushindana Tanzania hii. Yaani sisi ndo namba 1 Afrika. Sisi hapa ndio tunaenda kuchukua ule falme. Al Ahly anakuja hapa, hana mke. Sio kila mwaka akija hapa anakuja kuchukua naondoka, hana mke.
lenki, lakini kwenye lenki
Naongea leo hii Al Ahly hana mke Tanzania hii, kwamba akija anachukua anaondoka, hakuna.
la
Al Ahly tunachukua pointi 4, moja ya nyumbani kwake, 3 wapi kule Amani New.
lakini hali kwenye upande wa lenki, upande wa lenki, lakini upande wa lenki, lakini hali Simba wako juu zaidi ya Yanga, lakini upande wa lenki
Shika maneno yangu. Shika maneno yangu, Al Ahly anakuja kule Zanzibar. Al Ahly anakuja Zanzibar. Lazima adondoshe pointi. Hana mke Al Ahly Tanzania hii. Yaani akija anachukua anaondoka, hakuna.
kwa Al Ahly naye anakuja kufa.
Hakuna. Anakufa Al Ahly. Tena asiposhikilia bomba tunapiga nje ndani.
Timu pekee ambayo tunasikia ndio mnaihofia
Al Ahly asipojishikilia bomba tunapiga nje ndani.
nje ndani.
Ndio mimi naongea.
Ally Yanga ameongea.
Asiposhikilia bomba Al Ahly tunapiga nje ndani.
Sawa, tumalizie na hii
Kama tujachukua pointi moja nyumbani kwake, tatu anakuja kudondosha hapo New Amani.
sawa, unanunua nini? Tumalizie na hii, unanunua nini?
Nanunua nini? Nanunua Simba mbovu pamoja na chuma chakavu mimi hapa.
Unanunua nini? Na nini?
Simba mbovu nainunua.
Bwana, huyo ndo Ally Yanga, shabiki kindakindaki wa Young Africa ambaye ana machachari makubwa sana, kwambia ananunua Simba mbovu pamoja na chuma chakavu.
Timu haina hata point.
Si maneno yangu, ni maneno yake. Mimi naitwa Kheri Mpinga Shari, hii ni HOTBIZ. Asante.